Yes, anakaa wiki moja. Mimi kila siku ngoma mpya.
Nimwamini nani? Nimwamini nani? Ninamwamini eti hataki niamini.
Wow! Ah, niambie Chunchu. Producer mkubwa East Africa, karibu mwanangu. Ah, hapa ndipo aliponunua baba gorofa Roshan tatu, lakini sio za kupata.
Sema mwanangu mwinyi sana. Yaani kwa hapo ushinda kunichukua mpaka mimi naenda kujabakia simu kumbe hapa.
Ah, unajua ukishakuwa mtoto wa kishua hautakiwi watu wa nje wakuoneone maskini na nini, au sio bwana? Lakini usijali. Ah, umekuja na flash ya mabiti lakini
sasa unaulizaje kwenye kazi zangu?
Ah, basi sawa. Leo naomba vinanda ihamie humu. Umeelewa vizuri bwana Fadhili Chunchu? Vinanda itahamia humu. Humu juu pana studio, lakini tutaenda kuongea vizuri, twende studio, twende kakuonesha.
Kwa hiyo mwanangu mzee kakununulia vifaa vya studio?
Hapana, ila tu wewe twende futa kuelekeza kwa shida nini babu, si unaingia? Eh, twende huko. Fadhili Chunchu. Inakuwaje unashangaa shangaa nyumba bwana wewe? Huku sio Mbagala Chamazi, umeelewa? Nimekuleta huku na kupeleka studio. Studio itakuwa iko juu na niko tayari kwa sababu nyumba ya babangu utaandika vinanda class. Sawa eh?
Mwanangu dude dude.
Sio dude, nyumba nyumba. Sio dude dude vipi sasa?
Afu mimi sio Fadhili Chunchu mwanangu. Kwani mimi unijui hapa?
Unafanana Fadhili Chunchu, ndio maana nataka mimi nishazoea kukuita Chunchu. Kwa hiyo ninapokuona naona kama Chunchu yule yule wa vinanda.
Basi fanya na Chunchu.
Ah, babao. Hapo ndio producer wa Singeli tu, ni DJ. Eh? Ungekuwa producer wa kufanya Bongo Flava za kina Diamond wewe bwana acha roho ngumu wewe, twende juu huku. Basi twende Chunji Thomas.
Bado tujafika.
Ndio tumeshafika eh. Tukifungua tu mlango huu wa kioo tunaingia studio mlango wake. Ah, Chunchu. Usiwe mvivu, twende bwana.
Oh, nimekwambia usiniite Chunchu.
Hata analinga. Mbona unalinga mwanangu? Unamlinga mtu mwenye hela. Unakuja studio kwangu, vitu vya kwangu na kulipa, nimekugera boda boda why?
Naitwa DJ Butua.
Ah, DJ Butua. Let's go. Producer mvivu ambaye hauwezi kupanda lotion tatu za gorofa, ngazi zinakushinda. Niseme kitu kimoja tu, tumefika na hiki chumba unachokiona hapa ndio studio. Na hii studio hajanifungulia mimi, sijui baba yangu, hapana, baba yangu hajanifungulia studio. Hii nyumba wakati tunanunua, tulinunua wakati ina studio hivi hivi. Umenisoma vizuri? Kulikuwa na mtu fulani hivi producer aliachiwaga muda mrefu sana hii nyumba akae, kwa hiyo ndo akafungua studio yake. Kwa hiyo mimi nilipokuwa nimekuja sasa, baba akaniambia ile studio kule ni ya kwako, mtafute producer tu. Ukitafuta producer awe anakugongea biti, anakugongea nyimbo zako. Babangu anapenda sana muziki wangu, ana support sana muziki wangu. Unaelewa eh? Yeah, kwa hiyo utaingia ndani, utaanza kuweka vizuri vitu vyako. Vifaa vyote vipo, kinanda, gitaa, mafoni yale, mic mpya kabisa zenyewe zimetoka Ujerumani. Kwa hiyo utakapofika hapo anza kuweka biti zako na nini vizuri, au sio bwana? Alafu mimi naenda kuchukua daftari chini. Nikishakuja hapa na daftari langu, mistari yangu niliyoiandika, niingize vocal.
Hamna shida, sawa.
Okay. Pita ndani. Welcome. Oa. Wewe unaona nini wewe? Butua. Butua. Umeona nini? Mbona mlango ufunguka? Oya. Mama. Butua.
You must die.
Mbona kama popo wanalia, watu sio watu, mikelele imekuwa.
Oa chumvi nyingi. Njoo mwanangu, nilikuwa nakutania.
Achaga utani wako bwana, Butua bwana, unanichanganya bwana.
Nimwamini nani? Nimwamini nani? Ninayemwamini eti hataki niamini, kumbe ana wake.
Huko ulipokwenda umefanikiwa kumkuta?
Hapana, sikumkuta na mlango wake pia umefungwa, so sikufanikiwa kumuona.
Yaani nilijua tu hauwezi kumkuta MC.
Kwa nini?
Mdogo wangu, usione kila siku MC ananipiga. Kuna kitu nataka nikwambie kinaninyima raha. Yaani nimeibeba isiri. Leo nataka nikwambie MC ni mshirikina tena wa haswa. Kwa hiyo anataka nikuue ili hizi mali ziwe za kwangu peke yangu. Kwa kuwa yeye mimi na yeye tunaishi wote. Kwa hiyo hii nyumba anataka aje hapa imiliki tukae wote. Na hicho ndo kitu tunachofanya kila siku, anipige, tunachogombana kila daily.
Anitende wema niende zangu nionekane fala, unilipe kisasi tukakutane kwa Mola. Nimwamini nani?
Butua. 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 Ah. Hii midamu hii. Bidamu hii jamani. Hii nyumba itakuwa ya mavampire. Hii nyumba itakuwa ina majini, haki ya Mungu. Oh. Baba, baba, baba. Daddy, daddy. Network. Network. Network vipi? Ha? Minara haipandi.
Langu jicho, langu jicho, langu jicho, sinyanyui mdomo wangu. Na nyamaza, na nyamaza, na nyamaza, ona ajabu langu.
Nani anaimba langu jicho? Nani anaimba langu jicho?
Huo msemo wa zamani
Hakuna mwanamke aliyeingia humu. Taarabu anaimba nani?
nachelea na haya yasije yakanikuta, yakanikuta.
Kaka,
Naam.
nipe posa la shule.
Nimeweka pale kwenye meza.
Sawa.
Nafsi yangu ni ile ile haipotei, mwenzenu na damu mbaya natambua, kipi nilofanya baya na kuchukiwa. Mwenzenu na damu mbaya natambua, kipi nilofanya baya na kuchukiwa. Ah, bora ni nyamaze, ah, vyema nipuuze. Ah, bora ni nyamaze, ah, vyema nipuuze, nione itavyokuwa. Langu jicho, langu jicho, langu jicho, sinyanyui mdomo wangu,
Mama yangu we. Ah. Nimejikanyaga mwamba.
na nyamaza, na nyamaza, na nyamaza, mkono na shavu langu.
Sasa naimba taarabu iko wapi? Na mlango unajifunga. Baba. Baba. Baba kaniacha sehemu gani baba?
Huo msemo wa zamani, ulimi uliponza kichwa, nachelea na haya yasije yakanikuta, yakanikuta.
Huyu nani? Anaimba taarabu.
Langu jicho, langu jicho, langu jicho, sinyanyui mdomo wangu.
Langu jicho. Langu jicho, langu jicho, langu jicho. Sijajui mkono wangu. Nani huyu? Namwona milango inajiloki. Mungu nisaidie. Ah, Mungu na masela. Mimi ni msela. Nisaidie Sagodi. Nani kanishika kibega? Nani kanishika kibega? Kibega. Nani alishika kibega? Aliyenishika kibega nani?
Chumvi. Mbona unaogopa?
We. We. We Mutua.
Ndo mimi.
Wewe ndio ulikuwa unaimba langu jicho.
Mimi.
Si uko unaimba taarabu, mimi nimekuja mpaka humu naingia huko ndani nisikize taarabu hiyo. Sauti gani hiyo ya kike, mwanamke gani wakati kwa wanaume wawili tu humu? Sasa nasikia taarabu afu unatokea wewe chooni. Wewe ndio ulikuwa unaimba taarabu langu jicho.
Mimi sijawahi kuimba taarabu. Alafu Chumvi, mbona kuna mauzauza mimi sielewi? Kuna nini ambacho wewe unakijua mimi sikijui?
Hakuna anachokijua. Lakini wewe ndio Butua kweli wewe?
Sasa mimi nani?
Wewe ndio Chunchu wewe? Ah. Ni wewe. Ni yeye ndimi. Ah, hapo. Mimi mwenyewe sielewi. Hii nyumba ni mpya kama nilivyokuelekeza. Na ndo kwanza nimeingia leo. Mimi mwenyewe naona mauzauza. Hauwezi amini kule wewe umeanguka kule juu kule studio mlangoni. Cha ajabu nakuta kuna damu. Wewe sikuoni. Sasa nikajaribu kuhangaika. Mara kidogo naanza kusikia sauti ya taarabu natoka huku chini. Nashuka chini ya gorofa na kuja mpaka kwenye chumba hiki. Mara ndo natokea huku nashindwa kukuelewa.
Una vitu wewe unavijua afu mimi sivijui.
Jamani, mimi mwenyewe sijui kama wewe mbumbumbu tu kitu gani nachokijua mimi. Sielewi nyumba ina vitu gani.
Umeniita hapa nije kufanya kazi ya producer ama unataka kuniua?
Nataka ufanye kazi ya producer, tufanye ngoma moja tupeleke studio, tupeleke studio, tupeleke kwenye maredio ipigwe.
Chumvi. Chumvi. Usinione mimi mpumbavu. Usinione mimi ni chizi. Tafuta mtu mwingine wa kufanya naye kazi. Mimi naondoka.
Ah, yaani Butua niamini mimi haki ya Mungu. Amechina. Lango limejiloki huko. Hatoki mtu mu. Ah. Ili jumba zuri lakini lina mambo mengi. Sijui ndo White House. Baba anachukia sana, baba anamchukia sana kia Mungu. Let's go. Let's go. Let's go. Leo haiji kabisa, yani pressure juu juu. Let's go. Haiji ya Mungu, acha twende vipi tu. Unajihangaisha babangu. Huo mlango haufunguki. Maruerue ndo amefunga mlango. Unajua maruerue? Oya, wazee wangu asmao. Yaani tumejikanyaga mzee wangu. Hakuna kulikodi ngoma wala kulikodi kwaya huko. Yaani humu mwendo wa kukaa bila kujua tunasaidiwa na nani. Haki ya Mungu nakwambia. Hey, kama wewe producer kweli wa Singeli, gonga biti, tuimbe. Ule mlango haufunguki baba yangu, umepigwa loki. Humu hatoki mtu. Nadhani nishakwambia. Humu hatoki mtu humu. Hadi wachezaji wapo, wanaimba taarabu, tunawapo humu ndani. Yaani mwaka wetu baba yangu.
Mwanangu umeniharibia sana siku yangu.
Nimekuharibia siku, mimi mwenyewe siku yangu ishaharibika hapa bana Butua. Tena siku imeharibika siku za mwanzo, mwanzo wa mwezi. Zinakuwa katikati na mwisho. Hii mwanzo wa mwezi babangu. Kasoro tu. Pedi sijui naipata wapi.
Wewe mimi nataka nitoke humu.
Toka, mimi nakukataza unafikiri? Toka lazi mwanangu. Pita yenyewe tupo.
Nimwamini nani? Nimwamini nani? Nimwamini nani? Nimwamini nani? Ninamwamini eti hataki niamini, kumbe ana wake anayemwamini. Sijui niwe mpagani ama nifuate dini au maseke, sielewi jamani. Anitende wema niende zangu nionekane fala, unilipe kisasi tukakutane kwa Mola. Nimwamini nani? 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 Nimwamini nani?